Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen siku ya leo. Kumbuka tu hii bwana, nilianza kukuletea hii update tokea jana, lakini leo ndipo mambo yamekuwa ya moto kweli kweli, na hata asubuhi watu walishaanza kuwa na speculation kwamba nini kitajiri. So hii ni kutokana na zile ngoma kadhaa ambazo zimetoka at the same time. Kama nilivyokuelezea ni kwamba Killy ametoa ngoma inaitwa Mwisho, Darasa, Nandy pamoja na Marioo pia wametoa ngoma yao, bila kusahau Rayvanny pamoja na Gucci wametoa pia ngoma yao ya Jennifer Remix na vitu vingine kama hivyo. Na at the same time pia vile vile Hamisa Mobetto amekuja na remix ya Ex Wangu ambayo pia inafanya vizuri. Lakini sasa tunafahamu kwamba sasa hivi imeonekana kama vile wasanii wamekuwa wanatoa ngoma back to back, yani huyu akitoa huyu naye anatoa, lakini hapo mwanzoni ilikuwa ni kwamba wanapeana nafasi au wanapeana gap, yani kusikilizia upepo kwamba huyu akitoa basi mwingine anatulia anatoa baada ya muda fulani. Lakini sasa hivi tunaona kwamba leo akitoa huyu mwenzie anafuata, mwenzie anafuata, kama the way walivyofanya kina Diamond. Nakumbuka Diamond alitoa ngoma, Alikiba akatoa ngoma na Harmonize naye pia akatoa ngoma, lakini at the end ni kwamba Harmonize aliibuka kidedea kwa kufikisha views milioni 5 ndani ya siku 6, na pia vile vile huku wenzio wakiwa na views milioni 3 3 mpaka leo hii, ambapo akatuhumiwa kwamba kuna hizi tetesi kwamba Harmonize ananunua views. So the same thing applies, ni kwamba kutoka tena Konde Gang, huyu hapa ni msanii ambaye alitoka Kings Music Records, namzungumzia Killy ambaye alitoka kule pamoja na Chid, lakini sasa hivi tunaona kwamba baada ya kimya kirefu ni kwamba Killy sasa ameanza kutoa ngoma, yani management nadhani wameamua waanze wa release kazi za Killy, na Killy of course ametoa ngoma hii hapa inafahamika kwa jina la Mwisho. Ni moja kati ya ngoma ambazo nimezisikiliza kidogo, lakini nimeona kwamba ni ngoma kali na watu wameanza kumlinganisha na baadhi ya wasanii ambao tayari wanafanya vizuri katika game. Tutazungumzia hilo on the next video, lakini sasa hivi hapa nataka nizungumzie maendeleo ya hii kazi tokea itolewe mpaka sasa hivi huko YouTube. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, yani balaa zito, mambo yamekuwa chembwele. So ni kwamba tumefuatilia hili swala. Ni kwamba baada ya hizi ngoma zote kutoka, nataka nizungumzie kwanza, ni focus katika hii ngoma ya Killy peke yake. Ni kwamba Killy bwana, tokea atoe hii ngoma ilikuwa ikienda kawaida. Yani ilikuwa inaenda taratibu kabisa slowly, bila mashaka yoyote, ambapo mwanzoni ni kwamba ndani ya masaa 17, ngoma ya mwisho inayoitwa Mwisho kutoka kwake Killy wa Konde Music Worldwide right now, ni kwamba ilikuwa ina views 133,000. Ndani ya masaa 17 ilikuwa ina views 133,000 na ilikuwa namba 16 on trending. Then muda ukaenda, ndani ya masaa 18 ikafikisha views 167,000. Hapo ilikuwa ina masaa 18. Baada ya hapo ni kwamba ilivyofikisha masaa 19, ngoma ghafla tu ikafikisha views 619,000. Balaa zito hilo hapo. Yaani ndani ya lisali moja ngoma imegonga views almost half a million, nazungumzia almost 500,000. Hii pia ilishatokea pia kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na yeye pia alipiga views 700,000 ndani ya lisali moja, kama unakumbuka vizuri. Na kama uko karibu na channel yetu, basi hivi vitu vyote utakuwa unaelewa kabisa nini tunazungumza. And then baada ya kufikisha masaa 19 kufikisha views 619,000, yani imepiga views kutoka masaa 18 mpaka masaa 19, imetoka views 167,000 mpaka 619,000. Ni kwamba imepiga views almost 500,000, yani half a million views ndani ya lisali moja. And then kumbuka tu kwamba ndani ya masaa 19 tena hayo hayo likatokea kidogo jambo la tofauti, ni kwamba kama vile views wakashuka mpaka 503,000. And then baada ya hayo yote kupita, sasa ndani hii video ilivyofikisha muda wa takriban siku moja, yani masaa 24, nazungumzia kabla hatujafika masaa 24, ilivyofikisha masaa 23 ilikuwa na views 959,000 ikiwa namba 12 on trending. Ilivyofikisha masaa 24, yani siku moja, ngoma ikawa ina views milioni 1 tayari. Umeona bwana. Baada ya hapo sasa hivi ngoma ina takriban ya views milioni 1 almost na 300,000, na ilikuwa ipo namba 12 on trending.
So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa baada ya kuona yale yale yaliyotokea kwa Harmonize. Pia the same thing applies kwa Killy ambaye pia ni msanii wa Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize. So ile tetesi zile za kununua views na vitu vingine kama hivyo bado zinaendelea kuiandama lebo hii ya mziki. Inaonyesha sasa hivi kwamba wasanii wake wote wanafanya the same thing ambacho Harmonize amefanya. Nadhani hii kitu sasa ina run katika management nzima. Kwa hiyo ni kwamba wanachohakikisha ni kwamba ndani ya masaa 24 lazima million views ifike. Sasa haijajulikana kama ni kweli views wananunuliwa au la, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba kwa upande wa Harmonize like zilikuwa hazibadiliki, yani views wanaongezeka lakini like na dislike ziko vile vile. The same thing applies pia katika ngoma hii hapa ya Killy, pia ni hivyo hivyo. Kipindi ina views 133,000 ilikuwa ina like 9,000, 9,400, and then ilivyofikisha views 168,000 ikafikisha like 9,800, and then ilivyofikisha views 500,000 ilikuwa tena na like 9,900, yani like tofauti ya likes ilikuwa ni ndogo sana. Mpaka sasa hivi hapa ilivyofikisha views hao nilikutajia 1,200,000 hivi ina like 11,000, hapo kidogo amebadilika. So watu bado wamekomaa na ile ile issue ya kusema kwamba bado Harmonize anaendelea na ile ile system ambayo ina run sasa hivi katika management nzima kwamba wana hiyo tabia ya kununua views. Lakini sasa kwa upande wake yeye mwenyewe Harmonize ni kwamba kama kawaida anazidi kumcongratulate kijana wake katika game hili la Bongo Flava, namzungumzia Killy, na Killy mwenyewe pia ameweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, anaandika kwamba hakika Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Asanteni sana mashabiki zangu kwa mapokezi yenu makubwa, na wapenda mno. Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo wa kuendelea kunisapoti mimi pamoja na timu nzima ya Konde Gang. Fanya kugusa linki kwa bio yangu hapo juu, tuendelee kuangalia movie by Omi Khalida. So hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameandika Killy baada ya kuscore views hao. So tumepita kwa Harmonize pia tumeangalia, je, mwenyewe pia Harmonize alikuwa na maoni gani kuhusiana na maendeleo ya kijana wake katika game hili la Bongo Flava, moja kati ya vijana ambao yeye management yake ndio inasimamia, nazungumzia management ya Konde Music Worldwide. So tumepita katika page ya Harmonize kucheck baadhi ya vitu ambavyo yeye pia amegusia kuhusiana na hiyo situation nzima. Ameandika kwanza kabisa ameandika kwamba very sad, yani nasikitika, sorry story, congrats director Ivan, Sam Location pamoja na characters wote mliofanikisha hii video, I love it, oya run it up for the champion. Ameandika hivyo mtu mzima Harmonize. Yani kwamba kwanza kabisa Harmonize amesikitika kutokana na hizi skendo ambazo zinaendelea kusema kwamba amenunua views na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ameipongeza timu yake ambayo imefanikisha huu mzigo kuingia mtaani. Pia vile vile kuna post nyingine ambayo ameweka hapa Harmonize kabla ya hiyo, ameandika kwamba bwana, hili jicho linaitwaje mzee Killy, oya this is a movie, run it up official Killy bio, usisahau kucheza sandakalawe hapo ulipo. So hivyo ndo vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya au akivizungumzia kuhusiana na hiyo mafanikio ya hiyo ngoma pia. Sasa wewe unazungumziaje hili swala? Je, views sasa hivi wa Konde Gang ni kwamba kila msanii wa Konde Gang ukitokea Harmonize afanye maajabu, basi na wengine nao pia kama Killy naye pia amefanya vizuri kweli kweli katika ngoma hii, amefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24. So hebu weka maoni yako, unazungumziaje kwamba kweli wananunua views au la? Na kama umecheki ngoma ya Killy ambayo inakwenda kwa jina la Mwisho, unaizungumziaje? Inastahili haya mambo? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Usisahau kusubscribe. Your boys out.